Yanga Afrika mahitaji ya mchezo yanahitaji wachezaji wa namna gani, nikimaanisha hivi.
Kwanza kuna tactical approach ambayo mwalimu anaweza akaja nayo.
Yes. Naam.
Automatically ukiweka mechi kwenye mzani, lazima Kagera atakuwa nyuma ya mpira tu, lazima atajilinda zaidi kuliko kushambulia zaidi, na akikaa nyuma ya mpira akijilinda zaidi, manake kazi kwa Sead Ramovic inabadilika, inakuwa tena ni kuattack, lakini pia kwa plani kubwa zaidi, kwa sababu ukiwa unacheza na timu ambayo iko nyuma ya mpira inabidi uunde mbinu au mkakati maalum wa namna ya kuwafungua wale watu pale nyuma waweze kuachia space ambazo unaweza kuja kunufaika nazo. Na moja ya changamoto ya Young Africans ni kucheza na timu ambazo zinazuia sana. Ikicheza na timu ambazo zinazuia sana, Yanga inakuwa haina uwezo wa kufurukuta, haina uwezo wa kumfungua mpinzani, haina uwezo wa kutengeneza nafasi nzuri ambazo zinaweza kuwapa nafasi ya kufunga magoli. Yanga itakufunga magoli kama utacheza open game, kwamba mtaenda toe to toe, mtapishana. Yanga itakufunga magoli mengi. Lakini kama hauwezi kupishana, Young Africans utakaa sana nyuma ya mpira, ni rahisi sana kumaliza kutoka hata na alama tatu, kwa sababu unaweza kushambulia kwenye counter attack na ukapata bao au ukamaliza hiyo mechi kwa sare hata ya bila kufungana. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Yanga
Sasa huoni kwamba ni hatari zaidi kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri, wewe ukawa tu umekaa nyuma ya mpira, na ili uweze kusema unakaa hiyo hapo nyuma ya mpira, kuna hao wachezaji wenye quality ya kuwazuia wachezaji wa Yanga wakija kama mvua golini kwako?
hiyo, unajua kila mchezaji anajua namna ya kuzuia, lakini kumzuia mchezaji mzuri, hiyo ndio kazi ambayo Kagera Sugar anapaswa kuwa nayo, kuifanyia kazi.
Na hapo ndipo tuanze kuzungumza hapo.
Ambao unavyozuia timu yenye wachezaji wakubwa, huwazuii wachezaji wote. Wewe unazuia nafasi zisipatikane. Yaani kuna kitu kwenye mpira kinaitwa space and time. Yaani wewe unalinda nafasi na muda. Yaani kwamba mtu anapoingia kwenye eneo lako, kwanza asipate nafasi, lakini asipate muda wa kukaa na mpira. Ukifanikiwa kuvifanya hivyo, una uwezo wa kufanikiwa vizuri. Na zipo timu ambazo zimewahi kucheza hivyo dhidi ya Yanga na zikafanikiwa vizuri kabisa bila shida aina yoyote ile. Mechi ya Yanga na Tabora nitakurejesha kwenye ule mchezo. Angalia namna ambavyo Tabora alikuwa anacheza akiwa nyuma ya mpira. Hakuna mchezaji wa Yanga anatachi mpira mara mbili mara tatu karibu na 18 ya Tabora United au ndani ya eneo la 18 la Tabora United. Manake cha kwanza ni kuwanyima muda hawa watu kuwa na mpira au kuwa huru na mpira wakiwa kwenye maeneo yenu ya hatari. Lakini pia kuhakikisha kwamba mnaziba nafasi kwa haraka zaidi. Yaani kusiwepo kuna gap au kuna space ambayo inaweza kumnufaisha mchezaji fulani, aidha kwa kupiga pasi mpira upite au kwa kuona njia ambayo yeye anaweza kupita akaenda na mpira. Ni kitu ambacho hampaswi kukifanya, na mkifanikiwa kufanya hivyo, manake mtakuwa mmeweza kuwadhibiti Young Africans kwa asilimia kadhaa. Manake option ambayo watabaki nayo ni kucheza mipira mirefu au kwa maana kushuti nje ya eneo la 18, ambapo hiyo sasa wakianza kushuti kwa njia hiyo, manake mnamsubiri goalkeeper ndo aje awaokoe kwenye hiyo mipira ya juu. On which mara nyingi kwenye mipira ya juu ni kama kamari unacheza, kwamba unaweza ukashuti kweli, ikitokea imepata basi, ikitokea hujapata pia basi. Lakini cha kwanza ziba space, lakini cha pili wanyime watu muda kukaa na mpira na kuona na kufikiria namna ambavyo wanaweza kumpasia mtu mpira. Ukifanikiwa kuwadhibiti, manake watashuti mipira mirefu au watacheza back pass ili kuwatoa kwenye eneo lenu kuwapeleka kwenye eneo lao ili washambulie kwenye transition. Kitu ambacho naamini Mel Semedo anaelewa hicho kitu, kwamba anajua, anaweza kujua namna gani ambavyo anaweza akazuia dhidi ya Young Africans. Timu ambayo iko inayocheza nyuma ya mpira, kwa nini mara nyingi makocha wanakimbilia kuziba space na kuwanyima watu muda wa kukaa na mpira, kuwaza mpasie nani au washuti kwenye eneo gani au waangalie engo gani apeleke mpira? Mara nyingi wanafanyaga hivyo kwa sababu mchezaji ambaye anakuwa hana mpira ndo anakuwa hatari zaidi kuliko mchezaji mwenye mpira. Kwa sababu mchezaji ambaye hana mpira anaweza akakimbia akafanya movement moja pap kwenda kulia, halafu wewe ambao unalinda ukaingia kwenye mtego ukaanza kumfuata. Ukimfuata huyu mwenye mpira hapa tayari umemwachia space hapa katikati, anaweza akakimbia. Na ndio maana mara nyingi wanadili zaidi na space, kwamba atakuacha wewe kimbia unavyoenda, nenda popote unapoenda, lakini azibe nafasi ya yule mwenye mpira asione pa kupeleka mpira. Lakini pia amnyime muda yule mwenye mpira asione namna, asifikirie wapi upeleke mpira kwa haraka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa mara nyingi vinafanyika. Kwa Kagera Wana uwezo wa kufanya kwa sababu wana aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza aina hiyo ya mpira.
TV3. TV3.